Ya panya weke watu kwenye chakula, umenielewa?
Sawa mkuu, ila vipi kuhusu yale maji wanayonawia?
Leo ndio siku ya kuchukua nyota zao wote wanayekula chakula hiki.
Maiti ya mwanangu imeniliza moyoni na nikaichukua roho kwa nguvu za usiku. Maiti ya mwanangu, haki yake iko wapi? Nitaisaka kweli hata kama ni ucha.
Nyinyi ni watoto wadogo sana, masikio yangu yanasikia mita 1000. Na moyo wangu unaelewa kile kinachozungumzika. Kuweni makini sana, nitawatoa vizazi.
Kijiji kimenyamaza, usiku unaongea. Nilimlea kwa jasho mwanangu wa pekee, leo amelala kimya, hana hata sauti. Machozi yananishuka, moyo wangu moto, nani kafanya haya? Nani mwenye roho? Kijiji kinanong'ona maneno ya gizani, wazee wanatikisa vichwa vya mashaka. Kila kona naona kivuli kinacheza. Hii si kawaida, kuna jambo lime
Njoo!
Umeniita mkuu?
Umeona kilichotokea? Tukifanya mchezo tunaweza tukaumbuka.
Nyama iko wapi?
Nyama ipo, lakini ipo kwa Elena. Nimempatia Elena.
Nahitaji sasa hii hapa ifike hapa.
Usijali mkuu.
Nilimlea kwa jasho mwanangu wa pekee, leo amelala kimya, hana hata sauti. Machozi yananishuka, moyo wangu moto, nani kafanya haya? Nani mwenye roho? Kijiji kinanong'ona maneno ya gizani, wazee wanatikisa vichwa vya mashaka. Kila kona naona kivuli kinacheza. Hii si kawaida, kuna jambo limefichwa. Maiti ya mwanangu imeniliza moyoni, na nikaichukua roho kwa nguvu za usiku.
Mwanangu mimi, mwanangu mimi jamani.
Sawa kabisa. Kazi nzuri sana, ndio mambo nayapendayo. Mali ulishaitoa?
Ndiyo mkuu, nimeshaitoa.
Sasa huu mwili upeleke kwa mwenyewe. Unanielewa vizuri?
Sawa mkuu.
Maana sasa hivi hapa ni kopo tu, hamna lolote humu. Lete huko, pita huko. Nenda na wewe.
Maiti ya mwanangu imeniliza moyoni, na nikaichukua roho kwa nguvu za usiku. Maiti ya mwanangu, haki yake iko wapi? Nitaisaka kweli, hata kama ni uchawi. Nilifika kwa mganga, akanitazama sana, akasema kwa sauti, hii si kazi ya dunia.
Majina yana
Kwenye hili siwezi kukusikiliza, siwezi kabisa, siwezi.
Unasikia? Ngoja kwanza basi. Hebu nisikize mke wangu.
Siwezi kungoja kwenye hili. Inawezekanaje mtoto anakatwa sehemu za siri?
Unadiki na mimi nimeshiriki, ndio?
Na kuamini umeshiriki kwa sababu gani wewe na shangazi yako mnafanya hivi?
Kwa ina maana mimi sina uchungu na mtoto wangu, si ndio?
Huyu ni ndugu yako, wewe sio ndugu yangu mimi.
Sasa kama mimi sina uchungu na mtoto wangu, basi haina shida.
Hapana.
Mimi nitalifanyia kazi mimi mwenyewe.
Hapana, haina nataka kujua, nataka sehemu za siri za mwanangu zimeenda wapi? Huyu mtoto haziku mpaka uniambie sehemu za siri.
Utaishtuka vipi wakati mwenyewe niko mtoto wangu leo, ha?
Huyu mtoto unasema hasitiriwi mpaka nijue sehemu zake za siri zimeenda wapi. Wewe shangazi yako mtaniambia.
Okay, sawa.
Kwa hili haliwezekani, sitaki kabisa, sitaki.
Sasa haina shida. Wewe usijifanye unaongea sana. Nakuweka kama mzee mzee kwa.
Tuonane tu wewe mume wangu, kwa hili sitaki. Bwana unione mbaya. Sasa unataka kunipiga, unataka kunipiga na jambo umefanya wewe.
Mimi nakupiga wewe. Mimi nina uchungu na mtoto wangu, mtoto nyingo nyingo yako, si ndio?
Ushetani wako umefanya na shangazi yako, lakini unataka kunipiga mimi.
Wewe mimi sio mtu, si mtu
Kwa hili utaniona mbaya mume wangu. Kwa hili utaniona mbaya, siwezi, siwezi.
na kwa mimi si
Siwezi kuvumilia, kwa hili siwezi kuvumilia, siwezi.
hivi. Sawa, kama uweze fanya unavyoamua mwenyewe sasa.
Sitaki mume wangu, kwa hili utanieleza, sikuachi salama hata pointi moja.
Sasa jaribu kunifanya kitu ndio unachokitaka wewe.
Nimekwambia mimi utaona.
Sawa, haina shida.
Kwa hili lazima nikuonyeshe, siwezi. Yule mtoto mimi uchungu naye sana.
Na kwa mimi nitakuja nikutoa kidaka ugali kama unijue vizuri mtoto.
Mimi ndo nimekaa tumboni miezi 9 na mshono nimefanywa mimi, siwezi kwa hili. Sikuachi salama.
Hivi una akili gani?
Siwezi.